Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Bwana, issue ambayo imehappen bwana ni kwamba mtu mzima Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram kama kawaida yake katika Insta story ndipo kila kitu ambacho kipya, vitu ambavyo ni recently updates kutoka kwake mtu mzima Konde Boy huwaga anapenda sana kuwajulisha mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa this time around bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba miezi kadhaa iliyopita ni kwamba Harmonize aliposti vipimo. Aliposti vipimo vya ugonjwa wa ukimwi na ilikuwa negative kama nakumbuka vizuri. Mara tu baada ya yeye na Kajala kuwepo kwa zile tetesi kwamba wameachana, Harmonize aliamua kufanya hivyo na akaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa baada ya hapo ni kwamba Harmonize huyo huyo ni kwamba na of course kama unakumbuka kipindi kile baada ya Harmonize kufanya hivyo, Kajala na yeye pia akafanya the same thing kwamba na yeye pia akapima and then akaposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba this time around kuna posti nyingine ambayo ameiweka Harmonize ambapo amepima tena na kuposti katika Insta story yake, ambapo watu wengine wamehisi kwamba ni Harmonize amepima tena ukimwi kwa mara nyingine, lakini watu ambao wamelifikiria sana ili swala kwa undani wanadai kwamba Harmonize bwana sasa hivi yuko katika mahusiano na anataka kuingia katika mahusiano na Feza Kessy, hivyo basi ameamua ampime virusi vya ukimwi na ili mambo yawe live, yani watoto wa mjini wanasemaga hivyo. So ni kwamba watu wengine wanadai kwamba Harmonize ameposti majibu ya afya yake, lakini wengine wanadai kwamba Harmonize ameposti majibu ya afya ya mpenzi wake mpya ambaye wengi sana wamehisi kwamba directly atakuwa ni Feza Kessy. Sasa kwa mujibu wa page tofauti tofauti ambazo zimeposti kuhusiana na hii situation, kuna page hapa imeandika kwamba taarifa kwa vyombo vya habari, Harmonize ameposti majibu ya virusi vya ukimwi kwamba yuko negative. Okay? Na kuna watu hapa wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue. Kuna mtu anasema bwana nani? Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna baadhi ya comment hapa ambazo zimejitokeza. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli kampima mimba hamna, isijepatikana wiki mbili akamwambia ana mimba. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana kizuri kina kasoro, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu amehisi kama vile kile ni kipimo cha mimba, lakini inasemekana kwamba ile hicho ni kipimo cha ukimwi. Lakini ukiachana na hiyo, pia vile vile kuna page nyingine hapa pia ameposti the same thing kuhusiana na issue ambayo amefanya Harmonize, na comment zimekuja pia. Kuna mtu hapa amesema bwana, oya nani kamtia mimba huyu? Okay, kuna jamaa hapa amesema kwamba bwana kaka hauna hakuna cha kujitetea. Kuna jamaa anasema bwana, kwani huyu kaka mbona anahangaika sana, shida ni nini? Kisaikolojia anafeli maskini. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana Hamo ana mimba, ameuliza hivyo, hicho ni kipimo cha HIV au ni cha mimba? Hii ndio nini tena, mbona ni balaa? Okay, so kuna watu kutokana na hiki kipimo bwana, ni kwamba kuna baadhi ya watu kidogo wamekuwa confused, wamehisi kama vile labda ni kipimo cha HIV, lakini wamehisi kama vile ni kipimo cha mimba, lakini ni kipimo cha HIV. Sasa kuna page hapa pia imezungumzia hilo swala kwa undani kabisa na wameposti na video ambayo Harmonize ameiambatanisha akiwa yupo Kigali. By the way, kwa sasa hivi hapa Harmonize yuko Kigali, Rwanda kule. Kuna event ambayo inatakiwa kufanyika, so Harmonize yupo huko na ndo huko alipoamua kufanya vipimo hivyo vya ugonjwa sasa vya ukimwi ambavyo vimetoka ni negative. Sasa kuna watu wamehisi kabisa kwamba hakukuwa na sababu ya Harmonize kupima kwa sababu ameachana na Kajala juzi tu, nadhani ilikuwa Disemba kama sikosei. Disemba hii hapa ni Januari, it means kwamba ni kama ndani ya mwezi mmoja tu, na kwa kawaida huwaga tunapima baada ya miezi mitatu mitatu. Sasa kama Harmonize alipima Disemba mwaka 2022, Januari hii hakukuwa na haja ya yeye kupima tena, lakini kama amefanya hivyo, watu wamehisi kwamba moja kwa moja itakuwa ni mwanzo wa mahusiano mengine. Yani kwa kawaida bwana, watu wakitakaga, kuna baadhi ya watu huwaga wakitaka kuingia katika mahusiano kabla hawajafanya chochote, lazima kwanza wapime vipimo vyote kama hivyo vya ukimwi na vitu vingine kama hivyo, ili wawe na amani zaidi. So Kuna watu wametafsiri hivyo kwamba Harmonize ameamua kupima kwa ajili ya kuanza au yupo katika mahusiano mapya, labda huyo mpenzi wake amemuomba wapime tena upya baada ya yeye kuachana na Kajala na vitu vingine vya hapa na pale. Sasa kuna watu wamesema bwana Harmonize ameanika majibu ya afya yake. Wameandika hapa Harmonize ameanika majibu ya afya yake. Msanii Harmonize ameamua kuonyesha majibu ya afya yake kwa mashabiki wake baada ya kupima HIV. Mkali huyo ambaye anatarajiwa kufanya ziara yake ya kimuziki miezi miwili nchini Marekani mwezi Aprili, kuanzia Aprili 29, kwa mujibu wa majibu ya kipimo hicho alichoshare inaonyesha kwamba sio mwathirika wa virusi vya ukimwi yani HIV. Hii ni kwa mara ya kwanza bosi huyo wa Konde Music Worldwide kushare majibu ya vipimo vyake vya afya. Okay, so hapa ni kwa mujibu wa hii page wameandika hivyo, lakini kama unakumbuka vizuri bwana Konde alishare Disemba tu hapo, alishare vipimo vya HIV tena. So kuna mtu hapa anasema bwana, nauliza kuna mtu ameshawahi kuposti kipimo kinachoonyesha kuwa ni mwathirika? Ameuliza hivyo. Okay, huyo anaitwa Sub-Zero. Kwa jamaa mwingine hapa, okay, swali lake ni zuri by the way. Of course hakuna mtu ambaye ameshawahi kushare kwamba hakuna mtu ambaye amepima akakuta ni mwathirika alafu akashare. Umeona? Watu wengi sana bwana wanaopima wakishaona kwamba ni negative, basi ile furaha anajikuta anashare na vitu vingine kama hivyo. Okay, kuna mwingine ameuliza hapa kwamba hivi angekuta ameathirika angeonyesha kweli? Kuna mtu mwingine anasema bwana, anasema kwamba atapata anachokitafuta. Huyu anaitwa Kimiti Daniel anasema kwamba atapata anachokitafuta. Hii nadhani huyu ameandika hivi ni kwa sababu ya kwamba Harmonize amekuwa anapima mara kwa mara. Sasa labda watu wametafsiri kwamba labda kuna kitu anakitafuta ambacho hatakipata. So hivyo ndivyo watu walivyotafsiri. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu amepima mimba nini sio HIV. Kwa mtu mwingine amesema kwamba hivi kuna star yoyote alishawahi kuposti ameathirika? Ameuliza hivyo kwa kuiga. Ushamba tu. Kuna jamaa mwingine hapa, kuna bidada hapa anaitwa Feti underscore MGB anasema kwamba tutajuaje kama kapima na damu ni ya kwake? Kuna mtu mwingine anasema kwamba wengi wao wameumia, sasa wanaenda kupima malaria alafu wanajua eti yuko vizuri, anameza pipi balaa. Okay, sijui hapa alikuwa anamaanisha nini. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba yuko anakula vitu vya kigari huko, ndo maana ameamua apime kabisa. So hizo ndo comment za wadau baada ya Harmonize kuonekana amepima tena kwa mara nyingine na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna watu wanadai kwamba amepima tu kutokana na ameamua tu ajiridhishe. Kuna watu wengine wanahisi kwamba ni mwanzo wa mahusiano mapya na ndio maana wameamua kupima. Ukiwa kama mdau, una maoni gani kuhusiana na swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.